Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم يا رب إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. آمين يا رب العالمين. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, nakuhusieni kama vile ambavyo ninavyohusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hakika mafanikio yetu yote yanatokana na kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, dini yetu ya Uislamu ambayo ni dini kamilifu iliyotuwekea sheria na mipangilio mbalimbali ya kufanikiwa katika dunia hii na akhera. Na miongoni mwa sheria ambazo tumewekewa ni utaratibu mzima wa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika utaratibu wa kurejesha yale mambo ambayo tunahitilafiana, kuyarejesha kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo hatuwezi tukafanikiwa. Kwa hakika mwanadamu ama wanadamu wanapokaa pamoja katika mambo ya elimu au mambo mengineyo vile vile, ni wajibu au jambo la lazima kuweza kuhitilafiana katika mawazo au ufahamu. Hawawezi wakawa sawa sawa, kama vile ambavyo pengine vidole vyangu hivi vitano kila kimoja kina saizi yake, ndivyo hivyo hivyo ulivyo ufahamu wa mwanadamu. Kwa hiyo masuala ya hitilafu katika dini yetu ni mambo ambayo ni ya lazima kutokezea. Lakini sasa utaratibu wa kuwarejesha ni vipi? Hapo ndipo wengi ambapo tunashindwa katika hilo. Kuthibitisha maneno haya, ndugu Waislamu, Na kurejesheni kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hawa waliishi pamoja na Mtume. Sikwambii mimi na wewe na wengineo, walikuwa wakati wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kitu, basi wao vile vile kila mmoja anafahamu vyake, tena wote wanakusudia pengine kuwa katika msingi mzuri. Siku moja walitoka maswahaba wawili, kharaja rajulani fi safari, walitoka watu wawili maswahaba wa Mtume katika safari yao. Fahadarati salah, ukafika wakati wa swala. Walaisa mahuma ma, bahati mbaya wakawa hawana maji. Wakati wa swala umefika, maji hakuna. Inajulikana kwamba fa ilam tajidu ma'an fatayammama sa'idan tayyiba, kama hamkupata maji itabidi mutayammam kwa mchanga uliokuwa safi, lakini ibada ya swala itekelezwe. Fatayammama sa'idan tayyiba, wakatayammam masahaba kwa mchanga uliokuwa safi, wakaswali. Fasallaya, wakaswali swala yao. Inasemekana ilikuwa ni swala ya mchana, ama dhuhuri au laasiri. Thumma wajada alma fil waqti, halafu wakapata maji katika wakati ule ule, kipindi cha swala hakijatoka. Pengine mbele wamekwenda wakakuta mto au Mwenyezi Mungu akaleta rehema yake ya mvua, lakini mbele wakapata maji. Baada ya kuwatafuta kipindi kirefu wamekosa, washaswali wakapata maji fil wakti, katika wakati wa swala ule ule. Faada ahaduhuma sala, mmoja wapo akarudisha swala, akarudisha tena swala, akaswali swala hiyo mara ya pili, baada ya kuzozana kwamba ilivyokuwa wakati umefika tuswali. Mmoja akasema mimi nishaswali, hakuna fardhi mbili katika wakati mmoja, imepita hiyo. Na mmoja akasema hapana, ilipokuwa wakati upo basi mimi nitaswali tena. Akarejesha faada ahaduhuma sala walwudu, pamoja na udhu vile vile, akarejesha salatu walwudu na udhu wake, swala ya udhu. Walam yuid akhar, na mwingineo hakurejesha hiyo swala, akaswali imekwisha. Thumma ataya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhakara lahu dhalika, wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtajia habari yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahukumu kama alivyokuwa amehukumu, akawaambia aliyekuwa hakurudisha swala, yule ambaye kaswali swala moja swala yake sahihi, na yule ambaye karejesha swala basi kapata ujira mara mbili. Huu ni mfano wa hitilafu. Hawa ni maswahaba ambao wameishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika zama zetu sisi, zama za maimamu, hitilafu haziwezi kuacha kutokea katika dini, lakini jambo la msingi, sheria imetutaka tufanye nini? Hapo ndipo pahali pa msingi sana. Hasa Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa kuwa dini hii imekamilia, hakutuacha patupu, akatuelekeza katika utaratibu wa sheria, akatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul, enyi mliokuwa mmeamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, wa ulul amri minkum, na wale viongozi miongoni mwenu Waislamu ambao wanafuata Uislamu, sio yoyote tu. Fa in tanazatum fi shay'in, na kama mtazozana jambo katika dini, farudduhu ila Allahi war rasuli, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu, mwangalie Mwenyezi Mungu anakuhukumieni vipi, war rasul, na vile vile na mtume vile vile anakuhukumieni vipi. Hivyo ndivyo utaratibu wa maelezo wa dini yetu, turejeshe kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, ameifunga aya, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fanyeni hivyo. Kama hamwamini basi mfanyeni mnavyotaka wenyewe, lakini kama mnamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi jambo lote la dini kwanza rejesheni huko. Dhalikum khairun wa ahsanu ta'wila, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ni bora na ndiyo marejeo yalikuwa mazuri kabisa kabisa, utaratibu na mpangilio uliokuwa mzuri kabisa kufanikiwa katika maisha yenu ya dini, maisha yenu ya dunia na akhera vile vile. Sasa kwa masikitiko makubwa, biasafin shadid, Kwa masikitiko makubwa leo Waislamu duniani wanazozana katika mambo mengi sana, wanahitilafiana katika mambo mengi sana, ufahamu nini, lakini wao hawarejeshi kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, hurejesha kwa watu wao ambao wanaona wenyewe, na hapo ndipo tunapofeli Waislamu. Unaweza wallahi ukampelekea mtu hoja hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kaifahamu, akakwambia ina maana shekhe wangu punda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo shekhe wako ni bora kuliko Mtume? Hivyo shehe wako bora kuliko Mtume? Hii inakuwa ni mtu anaweza pengine mtu akaingia mpaka katika ukafiri bila ya kuweza kujijua. Utaratibu umewekwa wazi. Na wakati mwingine mtu hupanda kibri, sheitani akamchezea akasema mimi siwezi kuacha bwana mashehe wangu ya baba zangu. Awalau kana abahum la yakiluna shay'an wala yahtadun, japokuwa baba zenu walikuwa hawana akili wala hawajaongoka, mtawafuata tu basi. Mbona kwa mengine hamwafuati? Baba zenu walikuwa wakipanda punda bwana, pandeni punda leo, msipande gari. Baba zenu walikuwa wakivaa ngozi, mbona wanatafuta jinsi nzuri na kanzu nzuri? Kwa hiyo utaratibu ni kurejesha kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Na hata wale maimamu ambao wamefanya kazi kubwa kabisa, akina Imam Shafi, Mwenyezi Mungu amrehemu, Imam Malik, Mwenyezi Mungu amrehemu, na hao wote wengine, hawa pia hawana nafasi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao walikuwa wanajua hayo, ndio maana wakasema la tuqaddimu Malikan wala Shafi'i wala akhar. Wamesema msimtangulize Malik wala Shafi wala yoyote mwingine mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dini yetu leo Waislamu tunapata mashaka na matatizo kwa sababu katika hitilafu zetu haturejeshi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, bali tunarejesha katika matakwa yetu wenyewe, matakwa ya mashehe wetu ambao hawana nafasi mbele ya mtume wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana nafasi. Kwa hiyo ili tukitaka kwamba tupate sawasawa, tusitilafiane, basi naam, lazima tufuate utaratibu huo, lazima tufuate utaratibu huo, na hapo ndipo tutakapokuwa tunakwenda sawasawa, itakapokuwa mambo yetu yanakwenda sawasawa, na wala haitakuwa kuna mashaka katika dini yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha kufanikiwa katika hayo inshallah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Wa qala aidan, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ayyuhal mu'minun, ud'u Allaha rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduh wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, katika jambo moja miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi yana hitilafu kidogo katika dini yetu ni suala la mwandamo wa mwezi katika kufunga na kufungua.
Swala hili limeleta hitilafu sana hasa katika nchi yetu. Alhamdulillah, nchi nyingi sasa hivi zina utaratibu wa kufunga na kufungua kwa kuandama mwezi popote pale. Hata katika hii kanda yetu ambayo tunaita Afrika Mashariki, ambayo tulikuwa imekusanya nchi ya Tanzania au Zanzibar, Tanzania bara, Kenya na Uganda. Zamani mashekhe walikuwa wakituambia kwamba mwezi huu wa Afrika Mashariki ukiandama Uganda, basi wanatangaziana, wanafunga au kufungua popote. Ilikuwa utaratibu. Lakini sasa hivi wenzetu Uganda washahama, sasa hivi hawataki mwezi wa Afrika Mashariki, wanataka wa dunia. Kwa hiyo bado tupo sisi na Kenya ndio bado tumeganda katika mwezi wa Afrika Mashariki. Na kwa bahati mbaya sisi wenyewe ishatokezea hapa kuandamisha mwezi au kuandama mwezi hapa hapa, mashekhe hapa wakatangazia, Kenya hawakukubali. Na kinyume chake mwaka jana wakatangazia Kenya, wengine hapa Tanzania hawakukubali. Kwa hivyo hata Afrika Mashariki pia hapana. Sasa hivi kuna mwezi labda tuseme wa Bahari ya Hindi, tuseme almuradi balaa tu basi. Hitilafu kubwa na jambo ambalo si zuri kwa kweli. Sasa ni jambo la kujua kwamba kuna rai mbili, rai za wanavyuoni ambao wamezungumza kwamba mwezi itabidi ufuate maslahi, yani rai ya kwanza hiyo, unapoonekana sehemu moja basi itabidi ifunge sehemu ile ilionekana na nchi za karibu yake. Na rai ya pili ni kwamba unapoonekana sehemu nyingine basi dunia nzima ifunge. Wa hadha ra'yul jamhur, na hii rai ya dunia nzima ifunge ndio rai ya jamhur. Nimechukua maneno katika kitabu kimoja cha Imam Said Sabiq maarufu Fiqh Sunna, anasema dhahaba aljamhuru ila annahu la ibratan biikhtilafi almasalih, wamekwenda rai ya jamhuri, katika rai ya jamhuri kwamba hakuna hasa namna kuzingatia masali, kuonekana sehemu nyingine ikawa kama inatazamwa kwamba labda sehemu nyingine umbali gani. Hapana. Famata ra'ya alhilal baladi wajaba as-sawmu ala jamii albilad, utakapoonekana mwezi katika mji mmoja basi inawajibika kufunga miji yote. Likauli sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko la Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Wa huwa khitabu am, na hii ni khitabu ya amu, sio fungeni kwa kuonekana mwezi wa Tanzania au labda wa Afrika Mashariki. Hapana, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, wa hadha khitabu am, ni khitabu ya watu wote, lijamii al-umma, kuweka umma wote sawa sawa. Faman raahu minhum ayu makan kana dhalika ru'yatu lahum jami'an, itakapoonekana mwezi sehemu moja basi inawajibika kufunga dunia nzima. Hadha ra'yul jamhur. Kwa maana hiyo ninachotaka kuzungumzia hapa, kuna watu wengine unapozungumzia kama hivi huwa wanakuambia oh, nyinyi mnaleta hitilafu nyinyi, watu wamekaa pamoja. Hapana, hizi hitilafu haziondoshi na kuweka haki. Yaani huwezi ukazuia haki kwa sababu watu wasifanye nini? Wasitilafiane. Mtume asingepata tabu pale Maka ilikuwa imekaa yote sawa sawa, watu walikuwa, lakini baada ya kuja ndio hitilafu ikaja. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul bayyina, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Kumbe inaonekana ndio sunna yenyewe kwamba ukiona farka zimekuja ndio haki imekuja sasa. Kumbe ukiona watu wamekaa kimya, basi tutapeleleza hapo, haki pengine imefichwa hapo. Kwa hiyo hii kusema hao wanatafarka, hapana. Ni muhimu watu kuwaelimisha wakajua dini yao nzuri, na sio kwa maana kuleta hitilafu ya farka. Waislamu hawagombani wakaitana makafiri, wanafahamishana katika utaratibu kama ambao tumeeleza kule katika hotuba mwanzo, sio kugombana. Halafu kuna majaji wabaya sasa, mahakimu wabaya. Mahakimu wabaya ni wapi? Wanapendelea upande mmoja. Yaani kama kuna farka mbili, kwa mfano nichukue labda sehemu kama labda swala la maulidi, kuna labda ikitokezea kundi moja linasema yanafaa na kundi moja linasema hayafai. Hasa wale wanasema maulidi yanafaa, wakisema wao kimya. Hawa wanasema maulidi hayafai, bid'a, hakufanya Mtume, ameleta farka. Hii hukumu mbaya sana hii. Kwa hivyo lazima haki ielezwe Na wala sio kwa maana kuleta farka, bali Waislamu kuelimishana, kujuana kama moja kabisa, na ndiyo dini yetu itakwenda sawa sawa na tutakuwa tuna heshima sana. Tujue kwamba sisi tuna maadui wakubwa, tuna maadui Mayahudi, tuna maadui makafiri mbalimbali. Sio mambo ya kutilafiana wenyewe kwa wenyewe, lakini elimu lazima ielezwe, watu wapate kujua ukweli bila kufichwa. Ni jambo la kusikitisha kuona kwa mfano television Zanzibar kulikuwa kuna mdahalo wa mwezi mpaka leo zaidi ya karibu miaka 20 wanaonyesha upande mmoja tu. Sasa hiyo haki itaonekana wapi jamani? Wakisema upande mwingine inazimwa pale. Hii haiwezi ikapeleka haki, haiji kama hivi katika Uislamu. Hii ni mambo ya kidunia. Katika Uislamu lazima watu waelezwe wazi wapate kujua, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa uwezo wa kuweza kufahamu vizuri dini yetu inshallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya.